Watu wangu, mumeona vile Sky ameweza kukuja kwa mitandao na kuweza kumpea Kanyari onyo kubwa. We, hawa watoto a hawa watoto hapana. Yaani huyo mtoto ameambia babake biological father ati she is not ready to go back to her na aendi kwa shosho yake, atakaa na huyo stepdad vile amewalea wakiwa wadogo. We, na akasema ati mimba yake atalea. We, huyu Sky wachaneni na yeye kabisa. Up to this point guys, mtu mwenye nilikuwa naona maybe ni wa Kanyari ni huyo msichana. Maybe nilikuwa nasema aka kakijana kanaweza kuwa maybe ni Katash. Lakini sasa unaona vile Sky amekuja kwa mitandao aka clear the hair. Hey! Mimi nahurumia tu Kanyari. Kanyari leo, jana alikuwa amesema ataenda kotini. Sasa leo hii sijui kama kumeenda aje. Alafu mimi nahurumia Kanyari kwa sababu akishachukua hawa watoto alafu warudi. Hey, mimi sina maoni, lakini ile kitu yenye naweza ambia Kanyari, naweza mwambia yes, kubali hao ni biological kids wako, but siku moja wakishakuwa wakubwa watarudi. We just marry and move on. Mi naweza ambia Kanyari aoe na azae watoto wengine. Hii kwani Betty ni yeye alikuwa sijui nini? Na brother yake alisema super glue imetuondokea. Unajua the more Kanyari anaendelea na kuongea, the more anaendelea na kuumiza hawa watoto. The more watoto wanaendelea na kumchukia. Kanyari, hizi vitu hauwezi ambiwa na marafiki na your close friends. Lakini mimi nitakwambia, the more unakuja kwa mitandao, the more unaendelea tu na kuongea na mauchungu, the more hao watoto hawatakukubali hata useme nini. Hata kama unasema ati wamekuwa manipulated, sijui wamekuwa sijui whatever, be very careful. They might stay there with their, but hata huyo stepdad, hata kama mnasema ako kwa mission, anaweza watumie vile anataka na at the end of the day awarushe, ama maybe kwa sababu tunaambiangwa we should not judge a book by its cover. Huyu jamaa maybe ina uwezekano anaweza kuwa yani ako serious na hawa watoto. But sielewi ni kwa nini huyu jamaa aliacha watoto wake. Sielewi kwa nini aliacha watoto wake akakujia hawa wa Kanyari. Watoto wake wako huko US, mahali kunaitwa Boston. Watoto wake wako hapo mahali kunaitwa Boston. Ako na kijana na kademu. Na pia hawa wa Betty ama Kanyari alichezwa. Mi naweza ambia Kanyari aende afanyiwe, hawa watoto wafanyiwe DNA. Inaweza kuwa hata Kanyari analeanga watoto wenye si wake. Juu kwani late Betty Bayo alikuwa ameshikia hawa wanaume wawili aje? Siku hizi bana, nionyeshe mwanaume mwingine anafanya co-parenting apart from Karangu wa Muraya. Karangu wa Muraya hafanyi co-parenting. Lakini guys, hebu imagine umekosana na your baby daddy, umeenda ukaolewa. Mi naonanga ni kama Betty Bayo alipelekanga Kanyari kwa koti. Na akasema hata hao watoto asiwahi pewa. You guys, kuna siri fiche na hawa watoto ni kama walikuwa wameambiwa from the word go na mama yao. You tell me why huyu Chiwawa by the time Betty anakufa hakukuwa Kenya, ilisemekana hivyo. Alipigiwa simu akasema ati uliza Betty Bayo chenye kinamuua. Shiru wa GP si ni yeye alimpigia simu akasema hivyo. Wakiona kama ni mchezo. Kuna kitu inaitwa life insurance. Think big. Mimi sitaki kuongea, lakini naendelea tu na kuwapasha hapa. Kanyari tulisikia juzi akisema kifo ya Betty Bayo anajua hakuna, si Betty Bayo alikufa kifo ya kawaida.
Alisema anajua what happened. Na kukiendelea hivyo atakuja kumwaga mtama kwa kuku. Atakuja kutuelezea chenye kiliua Betty, mlimsikia akisema hivyo. Hmm? Yaani guys, hawa watoto, these kids they are very sharp. Unaona kama Dani anakaa kama Sky, Dani anakaa kama Chiwawa. Sky anakaa kama Kanyari. Drama ni the same, kila kitu ni the same. Lakini swali langu ni, hawa watoto ni wa Kanyari? Ilikuwaje mpaka wakaanza co-parenting? Na vile Kanyari alikuwa anachukia Betty mpaka Betty akitoa wimbo. Hata you guys, nataka muende kwa interview zote zenye Betty alikuwa anashinda kufanya. Musikie vile alikuwa anasema about Kanyari. Yaani uongelelee vibaya hivyo mwanaume na afanye co-parenting na saa hizo umeolewa. Hmm? Saa hizo umeolewa. Ebu we think big about it. Wewe unasema watoto wakae na nani? Mimi kama mimi nitasema hao watoto wa Betty Bayo wasipewe Kanyari kwa sababu hawa wanaume wawili ndio wanapigania watoto. Naweza sema hawa watoto wasipewe Kanyari na wasipewe Tash. Hawa watoto naweza sema wapewe shosho. Nakwambia Mungu yani linda wazazi wote wa wanawake. Wasikuja wakaacha watoto wao wakiwa wadogo kama hao. Hmm? Na nyinyi wanawake mtangazianeni watoto wenu, mnawatangazia msimamo mapema. Si eti unawaambia ule ni wa ATM, sijui ule ni wa kulipa nyumba, sijui huyu ni wa kutembea na yeye, sijui yeye ni wa kulishwa, sijui eish. Saa hii nimeona nini? Nimeona ile page ya Betty Bayo hata ishapinduliwa ikaitwa Tash Family, hata sio Sky. Inaitwa Tash Family. And I was like, jo, manze, tulifika hapa. Hmm? So mambo ni mengi, masaa ndio machache, na kuna kitu nitasema guys. Hmm? Ukiona ukikaa na mwanaume, huyo mwanaume msome. Kuna mwanaume atakuoa, aone uko na mali, akuje atake kutake advantage yako. Juu nyinyi wanawake saa zingine mnakuanga desperate. Huyo mwanaume atake advantage yako, akutambarize, achukue mali yako. Hata huyo mwanaume, huyo Chiwawa anaweza katalia hapo juu anajua kuna mali za Betty Bayo, kuna mashamba, kuna manyumba, kuna whatever, kuna magari, na yeye ndio ako in charge of everything. Si alikatazana nini ID? ID ya Betty si alikatazana. Hmm? Hiyo ni nini ingine? Ile ingine inaitwa aje? Logbooks ni yeye ako nayo, title deed, death certificate. Pesa zote za Betty zenye alikuwa nazo kwa nini kwa bank zote yeye ndio ako in charge saa hii. Si mnajua mtu akikufa ukipelekanga hiyo death certificate na hizo mawhatever zingine, wewe ushavuka. Kwa hivyo kumaanisha anatumia pesa ya Betty. Anyway, acheni tumalizie hapo, lakini we Sky ameshangaza dunia mzima bana. What's your take?